Hello, karibu tena katika channel yangu. Na leo ni siku nyingine tena naenda kukuelekeza namna gani ya kuregister TIN number yako mwenyewe. Ni non business au ni business TIN number, utachagua wewe mwenyewe. Cha kwanza kabisa ingia katika Google, search TRA. Baada ya kusearch TRA, utaona link ya kwanza kabisa ya juu TRA kama unavyoonyesha hapo juu. Na hii ndio site yao ya TRA. Utaikuta hivyo na ndivyo jinsi ilivyo. Si kipengele cha kwenda ni hiki hapa, ngoja hapo hapo, no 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 no, ehe, hapo do it online. Katika kipengele cha do it online nenda kabisa katika hapo, kuna vipengele vingi, kuna online auction, kuna hayo, kuna hii minada ya online. Kuna faida nyingi sana za kufuatilia hii minada online, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ni vizuri vinauzwa ndani ya TRA kwa njia ya mnada. Kuna magari, yani kuna vitu vingi ambavyo vinauzwa kwa njia ya mnada. Kwa hiyo ikifika wakati husika ambapo kama kuna vitu ambavyo viko listed kwa ajili ya mnada na siku husika utaambiwa na mnada utaendelea. So achana na hicho kipengele cha mnada, turudi nyuma kwenye kipengele ambacho tunaenda kutuhusu ambacho ni kwa ajili ya kufungua TIN number. So TIN number yako, ingia katika kipengele cha taxpayer. Ndani ya taxpayer ndo utakuta hii TIN number. Umeona do it online, apply for TIN. Unaenda kabisa una click apply for TIN. Ukishaingia apply for TIN, hapo utaweza moja kwa moja utaweza kufungua TIN number yako, lakini kuwa makini, usiende tu kichwa kichwa. Ukishabonyeza apply for TIN number, kuwa makini. Hapa juu utakuta kuna vipengele viwili, kuna non resident na resident. Kwa hiyo chagua resident kama wewe ni Mtanzania na non resident kama wewe sio Mtanzania. So ukisha select vipengele hivyo kwa kucorrect kabisa, moja kwa moja sasa utachagua ni aina gani ya TIN number ambayo unakwenda kufungua. Moja, angalia kama unataka kufungua individual TIN number au kwa ajili ya corporation au kampuni yako, utachagua mwenyewe. Baada ya hapo sasa, kwa kuwa mimi tayari nina TIN number ambayo nilichagua mwenyewe, siwezi kusema ni aina gani baada ya kujisajili. Kwa hiyo baada ya kufuata step by step utaelewa ni kitu gani ambacho kinahitajika hapo. Hasa ni namba ya NIDA ndio inahitajika, email yako, hakikisha unajaza email ambayo ni ya biashara yako ambayo usahau kabisa, kwa sababu hizi ni dokumenti muhimu kabisa ambazo utakuwa unatunza wewe mwenyewe mahali ambapo unajua wewe bana. TIN number ni kitu moja muhimu sana ambacho katika kuanzisha biashara yako, usipokuwa na TIN number maana yake wewe sio mlipa kodi, na ni moja ya kosa kubwa sana endapo umekutwa huna TIN number. So hakikisha unafungua step by step. Wapo wengi sana ambao wanafungulisha kwa pesa, hakika TIN number ni bure.